Viongozi wa jumuiya.
Jumuiya za Zawia Kadhiria Tanzania wakiongozana na viongozi mbalimbali wa dini, mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo wamefanya maandamano ya kuombea nchi huku wakiwa wameongozana na ngamia ambaye wanataraji kumchinja. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa maandamano hayo ya amani ambayo yamefanyika katika maeneo mbalimbali hapa jijini Arusha, Alhaji Sheikh Hamis Migire ambaye ni kiongozi wa kitaifa katika jumuiya hiyo amesema lengo kubwa la maandamano hayo ni kuombea amani pamoja na kupinga mauaji ya kikatili yanayofanyika na kukemea matendo mabaya.
Majina, mimi naitwa Sheikh Hamis Migire kutoka Jumuiya Zawiyatul Qadiria Tanzania, nikiwa katika member wa Board of Trustees. Na leo tulikuwa na maandamano katika mkoa wetu wa Arusha ambapo tuliweza kuambatana na mbunge wa Arusha mjini. Lakini maandamano haya kusudio lake ni kuiombea amani nchi yetu, lakini pia kumwombea shekhe wetu ambaye ni muassis wa taasisi hii ya Jumuiya Zawiyatul Qadiria ambayo ni watu wa Tariqatul Qadiria ambao ni Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Ngamia ni mnyama, lakini katika Uislamu sisi tunapochinja mnyama kuna sababu kubwa sana ambayo inakuwa ni kafara ama inakuwa ni salama katika kumwaga damu ya mnyama, ambapo mtaona katika kisa cha Nabii Ibrahim ambayo kwa upande mwingine inaitwa Abraham, ambapo mtoto wake alipolala usiku Ibrahim akaota amchinje mwanaye Ismail, lakini wakati wa kutaka kumchinja mara inasemekana akateremka kondoo, malaika alimleta kondoo yule kutoka mbinguni na ndo ikawa kafara ya mtoto yule Ismail ambapo hakuchinjwa. Kwa hiyo kichinjo ni jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnyama huyu sisi kama ngamia tunamchinja iwe ni kafara kwa mauaji yanayotendeka katika nchi yetu, watu wasiojulikana. Basi tunaiombea nchi yetu ipatikane amani, nchi na dunia nzima yote kwa ujumla. Tunaposema nchi hatubagui mtu yoyote, ni wote waliomo ndani yake, lakini tunaiombea nchi yetu amani, amani, amani. Amani ni jambo kubwa na zito kabisa. Kama hapa tunapoongea sio amani, tusingeweza kuongea. Huyu ngamia ametoka Namanga, lakini ngamia thamani yake huyu alinunuliwa kwa shilingi milioni 3 za Kitanzania.
Faida za kwa nini ngamia sio mnyama?
Ngamia ana siri kubwa. Kila unapochinja mnyama akiwa mdogo na thamani yake na nguvu yake inakuwa ni kubwa zaidi. Ukichinja kuku ni tofauti, lakini ukichinja mbuzi, lakini ukichinja ng'ombe, hii ni kuheshimisha zaidi na kuonesha heshima mbele ya Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Na ngamia ana siri kubwa sana katika dini ya Uislamu. Tofauti ni kubwa sana. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema, anamsifia kiumbe mwenyewe wa ngamia kwamba anasema angalieni jinsi tulivyomuumba ngamia. Kwa hiyo ana siri kubwa sana ngamia. Lakini pia nyama yake ni nyingi zaidi, lakini pia ni mnyama adimu, lakini mnyama pia ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpanda. Kwa hiyo ana siri kubwa sana ngamia. Ngamia kula pale ni bure kabisa, sio ngamia tu, na mchele na pilau na kila kitu, watu wote wanakaribishwa. Tumechinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatujachinja kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa.
Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amesema kuwa kutokana na amani iliyopo imefanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo kufanyika katika jiji la Arusha, ikiwemo miradi mbalimbali iliyoletwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuwapongeza sana wanajumuiya yetu ya Zawiyatul Qadiria kwa kweli kwa maandamano ya amani. Na wakati wa maandamano nimepata fursa ya kupita maeneo yote, nimeona namna gani tulivyokuwa tunahimiza amani, upendo na mshikamano. Tumeona namna gani ambavyo mmemshukuru pia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoimarisha amani na Arusha yetu sasa hivi imetulia. Tunaona Arusha inapata fursa nyingi sana za maendeleo. Anatuletea mambo mengi makubwa, na mambo hayo ndio mambo ambayo yanaleta utulivu katika nchi yetu. Tumeona anatujengea uwanja wa mpira wa kisasa ukienda kule Olmot wa gharama ya bilioni 286, uwanja ambao kila jimbo ungelitamani, lakini Daktari Samia ameuleta hapa Arusha kwa sababu anajua unapojengwa utaweka pia fursa mbalimbali kwa wananchi wanaozunguka. Hata thamani ya viwanja pale imeongezeka, ilikuwa milioni 10, 20, Leo eka moja chini ya milioni 80 huwezi kupata. Lakini bado pia anatujengea shule mbalimbali. Nyinyi watu wa Unga Limited ni mashahidi. Mlikuwa mna kilio cha shule cha muda mrefu. Daktari Samia akawajengea shule ya sekondari hapa ya gorofa ambayo mlihitaji kwa muda mrefu. Na hajajenga hapa tu. Kajenga kwenye kata 5. Kajenga hapa Unga Limited, kajenga Milongo Ine kule kata ya Olmot, amejenga Sekei, kajenga Muriet kule, kajenga Moshono kule Kalimaji, na amejenga maeneo mengi ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wa jiji la Arusha bila kujali dini zao wanakwenda kupata haki yao ya msingi ya kupata elimu. Lakini pia anaendelea kupongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kudumisha amani katika jiji letu la Arusha, kwa kulipenda jiji letu la Arusha. Tumeona anafanya safari za mara kwa mara kuja hapa ili kuendelea kuchangamsha mji wetu. Kwa mimi binafsi niwapongeze sana, najua wenzetu mna misikiti mingi sana nchini Tanzania, lakini pia na ndani ya jiji letu. Na madrasa nimeambiwa sio chini ya 1000 ambazo zinasaidia pia kuwasaidia watoto wetu wasipate tu elimu dunia, wapate pia na elimu ahera, kwa sababu hapa duniani sisi ni wasafiri, tunapita. Utakachokipata hapa kitakunufaisha hapa hapa, lakini ukipata pia na elimu ahera itakusaidia kwenda kukutetea huko mbele ukienda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kweli kazi mnayoifanya, lakini niwapongeze pia kwa umoja mliokuwa nao miongoni mwa Waislamu wote, bila kujali unatoka kwenye jumuiya gani, unatoka kwenye BAKWATA, lakini sisi wote tunafahamu kwamba mtume wetu ni mmoja, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.